Kwa wema wako na uaminifu wako.
Na uaminifu wako. Siku ya leo umenichagua kuwa hemani mwako, na ninajua uko hapa, utanifundisha na kuniponya na kunifungua kwa jina la Yesu.
Siku ya leo umenichagua kuwa hemani mwako, utanifundisha na kunifungua.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi ninamshukuru Mungu wa mbinguni, wa baba yangu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ambaye ameweza kutupa neema tena ya kuja hemani pake. Kabla sijaendelea, nilitamani tuweze kusoma neno letu la mwaka kwenye kile kitabu cha Luka 13 na ule mstari wa 3. Ninaomba usome tuweze kujikumbusha nini Mungu alizungumza nasi kwenye mwaka huu. Luka 13 na ule mstari wa 7. Naomba unisomee.
Luka 13 mstari wa 7.
Anasemaje?
Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu,
Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii
tazama, miaka mitatu hii ni naja nikitafuta matunda
naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu.
juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu?
Ukate. Mbona hata nchi unaiharibu? Endelea.
Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao,
Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi.
hata niupalilie, niutilie samadi,
Endelea.
nao ukizaa matunda baadaye
Nao ukizaa matunda baadaye vyema, la usipozaa ndipo ukate.
vyema, la usipozaa ndipo ukate.
Hili ndiyo neno la mwaka ambalo tumesimama nalo kwenye mwaka huu. Yesu alienda kwa mtunza shamba. Alipofika kwa mtunza shamba akamwambia hivi, mbona huu mti hauzai matunda? Nimekuja mwaka wa tatu sasa ili nipate matunda, lakini sioni kitu. Akamwambia, ninaomba ukate. Lakini yule mtunza shamba akamwambia hivi, mwalimu, tunaomba uache huu mwaka huu, ni upalilie, ni utilie mbolea ili tuone kama utazaa. Halo, hili ni neno ambalo Mungu ametupa kwenye mwaka huu, ya kwamba mwaka huu Mungu amekupa neema ya pekee wewe kuwa hai ama kuingia kwenye mwaka huu.
Amen.
Lengo la Mungu akija kukuangalia shambani mwake akute umezaa matunda. Lakini kama akiangalia 2025 ulikuwa una tunda lolote, umepita 24 ulikuwa una tunda, 26 alitaka akuondoe, maana kuna wengi kama wewe wameondolewa, wengine wamekuwa vilema, wengine wameondoka 2025. Kwa sababu gani? Mungu ameangalia, ameona huyu hana faida na mimi. Halo, halo.
Amen.
Lakini kuwepo 2026 ni neema, ni neema.
Amen.
Maana yake nini? Maana yake nini? Umepewa nafasi ya pekee. Alipofika akamwambia, huu mti kila siku hauzai matunda, ninaomba ukatwe. 2026 ni mwaka wa kumzalia Bwana matunda. Usipomzalia matunda unaweza ukakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Usipomzalia matunda unaweza kufanya nini? Chunga sana hili neno. Kwa hiyo usipomzalia Bwana matunda unaweza ukakatwa. Ni neema ya kwamba hebu ngoja tumwangalie huyu mtu, hebu ngoja tumwangalie tumkumbushe ibada, hebu ngoja tumwangalie tumkumbushe kutoa, hebu ngoja tumwangalie tumkumbushe asikuache wewe. Mwaka huu huenda atakuzalia matunda, ngoja tumtilie na mbolea. Lakini Mungu akikutilia mbolea 2026 ikapita ukawa hujazaa matunda, unaweza ukawa. Ndio maana 2027 tunaweza tukavuka tukiwa wachache kama usipokuwa makini. Halo. Sasa nilitamani kuanza na utangulizi wa neno letu la mwaka ili wengine tulifahamu. Mungu alituongoza, tulikuwa tuna maombi ya siku tatu kwenye hizi kuanzia Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Tunamshukuru Mungu aliweza kusema nasi maneno mengi, alisema nasi mambo mengi. Yalikuwa ni maombi ya kuombea mji ili watu waokoke, lakini Roho Mtakatifu akatubadilishia, akaona ya kwamba maombi haya yanatakiwa Kwa ajili yetu, maana ameona bado hatupo sawa sawa. Haleluya. Unajua kuongozwa na Roho unahitaji uwe makini, sio wewe umepanga maombi yako, umeyapanga na umepanga. Roho anaweza kuingiza jambo wewe hutaki. Nakumbuka kongamano la mwaka jana, Bishop alitamani akasema ni kongamano la kujaza Roho Mtakatifu, watu wajaze Roho Mtakatifu. Roho akalibadilisha likawa kongamano la kufunguliwa. Hello.
Amen.
Kuongozwa na Roho ni kitu, na watu wengi, waumini wengi leo hii tunaomba lakini hatujui kuongozwa na nini? Na Roho. Ukisoma Ayubu 35 anakuambia hivi, unaweza ukaamka na tumbo lako au mdomo wako hauoni ladha ya chakula. Hivi wangapi washakuona hali hiyo? Anaamka anasikia mdomo uchungu au haoni ladha ya chakula. Sasa nani msikisikii?